Wanatuuliza kama mwanamke anaweza sherekea Pasaka.
Haleluya!
Amena.
Tunakaribisha wa munane, ni msimamizi wa wamama, shangilia kwa makofi na vigelegele.
Amen, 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 amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Na nukta ya munene inasema juu ya nini mwanamke anaweza kusherekea Pasaka. Shangilia kwa makofi na vigelegele.
Amen, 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 amen.
Haleluya!
Amen.
Hapa tuko msherehe ya Pasaka. Haleluya!
Ndi.
Sasa juu ya nini mwanamke naye anaweza kusherekea Pasaka? Karibu.
Pomuua Yesu walizani imekwisha, kumbe badala yao injili yaendelee.
Imekwisha kumbe.
Walipomuua Yesu wamezani imekwisha, kumbe badala yao injili yaendelee. Hapa wanatuuliza kama mwanamke anaweza sherekea Pasaka.
Amen.
Haleluya.
Ndi.
Jina yangu ndio Paskazia Wabiwa Ngomu Sakina. Mie niko mama wa buzazi kenda.
Amena. Ma.
Pale kwa wanatuuliza kama mwanamke anaweza sherekea. Ya kwanza inasema mwanamke anaweza sherekea Pasaka. Mwanamke ndiye aliyeleta laana mdunia.
Amen.
Haitoshe hata kama mwanamke alileta laana mdunia, Mungu akamsaidia, akamsamea, akamruhusu amufuate kwa tendo la Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ulole mwanamke mwenye aliletaka laana akabeba mimba, akazala kwa machungu, akazala mtoto jina lake Yesu.
Amen. Amena.
Bwana asifiwe.
Ah.
Hata kama mwanamke alizala mtoto kwa machungu, hata kama ule mwanamke alikutana kwa tendo la Roho Mtakatifu, Mungu ndo alimfikiaka akapata mimba kwa tendo la Roho Mtakatifu. Lakini sie watu ya leo, wa Kristu ya leo, tunakuwaka tu, kama uko Mkristu ukipata tu kashida na vya Ukristu mimi nangu ziachia. Mungu gani huyu mwenye anihangaiki yake? Hata leo mimi ndio magumu, leo ndio mie ndio nifishe, leo ndio mie ndio nikose, leo ndio mimi ndio nilale njala. Lakini ule ule mwanamke mwenye alikuwa na mchumba wake mwenye anapenda sana, lakini akavumilia yenye Mungu alifanya juu yake, Mungu akamkutana akabeba mimba kwa tendo la Roho Mtakatifu na akazala mtoto. Ingawaje alizala ule mtoto kwa machungu, akutupa ule mtoto juu ni mtoto mwenye alikuja modele ya kukutana na mume wake, alivumilia kukomalisha mtoto Yesu. Ndio maana mwanamke anaweza sherekea Pasaka hata kama aliangusha dunia akakula tunda mbustani ya Edeni, Mungu akamsamea akamruhusu azale Yesu. Na ile kuzala Yesu wa mama ndio ilituma sisi wanamke tunakubaliwa. Bwana asifiwe.
Amena. Amen.
Kwa kuwa sie wanamke tunakuwaka wazuri na tunakuwaka wabaya. Mwanamke ni mwepesi kuangusha mwanaume na mwanamke ni mwepesi kuangusha hata mapasteri wala kuharibisha kanisa.
Anti.
Lakini Mungu angali yake zile tabia za kufanya aseme mwanamke aliangusha kanisa. Ukipiga goti tuwe mwanamke, Mungu na nakusamea. Na kilio ya sie ba mama, Bwana asifiwe.
Amen. Amena.
Kilio ya sie ba mama inasikilikaka mbele ya Mungu kwa haraka kushindia kilio ya mwanaume.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana sie ba mama tuwe wavumilivu. Ile habari tutaipata ndani ya Mathayo sura 1 mstari wa 12, wa 20 kuishia kwa 21.
2 kuishia 21 yake. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati alipokuwa akifikiri maneno ya mwana wa Daudi, usiogope kuchukua Maria mke wako, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayeokoa watu wake toka zambi zao. Amen.
Haleluya wa mama na wa papa. Ndagusia kidogo kuwa baba. Ile habari inatupatia fundisho pia siwe ya baba. Juu tuko na bababa humu na tuko na bamama. Baba wa sasa anaweza kutana mwanamke, kwa mfano yeye ndio alipata ile shida.
Amen.
Juu kuna kuwa baba banakuwa hivi, kali enda tu safari. Samueli mwele kwenda yake tu libeba kamimba na akukwesha hiyo akamwesha pitisha retare. Sana sikia tu unaenda mwambia ndio vile nibakia na kamimba. Hapana, ile haiko yangu.
Amen.
Utafute kwenye utaibeba.
Oh Yesu.
Bwana asifiwe.
Amena.
Bababa nabo bakwe navumilia bamama. Yusufu hata kama Maria alibeba kile mimba kwa tendo la Roho Mtakatifu, ndiyo ni mwanadamu, akatitibia akatafuta kukimbia Maria, lakini malaika alimkuia kwa ndoto usiku. Juu tunaongeaka na Mungu kwa ndoto, kwa sauti, hata kwa mawazo.
Ndiyo.
Akasikia ile habari kwa gisi balikia mshauria, akavumilia, akalea mimba ya Yesu na Yesu akazaliwa. Bwana asifiwe.
Amena.
Isingelikuwa sisi wa mama kuzala Yesu, atungi pataka rehema ya kuhubiri maneno ya Mungu wala kusherekea Pasaka. Bwana asifiwe.
Amena.
Na jibu yangu ya pili nasema kama mwanamke ndiye aliye kushirikia kwa Pasaka, mwanamke ndiye alionaka siku Yesu alifufuka.
Amena.
Mwanamke ndiye aliendaka makaburini. Sisi wanamke tunakuwaka na upendo ya mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alikufa, wanamke au wao wanamke banaume balizisogeza pembeni, bakasema kwa taishia na vyake. Lakini kulikuwa wanamke tatu, Maria, Marta na Maria mama wa Yesu. Baliendaka bakaenda sindikiza, balikalaka kwanza pale kunani kumwili ya Yesu, bakaivumilia mpaka magharibi. Na gisi Yesu aliendaka sikio. Kisha siku tatu Maria akakamata mafuta akaenda makaburini, anaenda angalia, aliendaka kwendaka sana nda pagala mafuta, ndio alienda na mafuta ki alikuwa kenda tosha temwanyaje ya kusema kama hii yenye papa alisema kama inaweza kuwa ya kweli. Neema ya Mungu akafika kumakaburi akakuta mwili ya Yesu lijiwe haiko ndani ya kaburi, hakuna kitu. Akaanza lia. Bwana asifiwe wa mama.
Amena.
Akaanza lia, sali anza lia, ukamchomokea wa malaika wawili. Bakamuuliza unalia nini? Akasema ninatafuta mwili ya Bwana wangu. Bakamwambia tena, kwa nini unalilia mtu mzima aliye mufu aliye hai?
Amena.
Kidogo mkutoka, akatembea kidogo akakutana Yesu. Akaangalia Yesu, Yesu akamuita naye akajibia Rabuni, manake Bwana wangu. Mungu akamsaidia.
Amena.
Yesu akamwambia, akatafuta sogelea Yesu amubusu, lakini Yesu akasogea pembeni akamwambia, usiniguse kwa maana sijapanda kwa baba yangu. Wende uambie wa ndugu yako na mitume na watu ya kwamba nimefufuka.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wa mama. Maria kuikalaka kimya, na wale watu walikuwa wanachunga kaburi walisikiaka wivu, sababu walisikiaka Yesu anafufuka, bakasambalana, bakawalipa franga kwamba basiseme ka Yesu alifufuka. Lakini ahadi ya Mungu, ba mama, kama uko na ahadi mama, usilielie, vumilia ahadi ya Mungu.
Oh Yesu.
Ahadi ya Mungu inakuwaka tu ahadi ya Mungu, hata ifanye miaka makumi ngapi, ile ahadi siku tu Mungu anapenda itatimilikaka. Bwana asifiwe wa mama.
Amena.
Tuvumilie sie wa Kristo wa mama, sie ndio tulizalaka Yesu, sie ndio tunakuwaka bavumilivi.
Amena.
Kilio ya mama ndio nasikilikaka sana mbele ya watu yote. Hata mkilio ukikuta pale kukilio kwa watu 100, utakuta baba mmoja ndio konalia pale, lakini kila mwanamke watengia mkilio atakuwe konalia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Ndio maana sie ba mama tuvumilie mateso ya dunia, twende uhubiri habari ya Yesu Kristu. Ukishakuwa mhubiri, vumilia kutangaza habari ya Yesu Kristu. Kama alifufuka, ikuwe Pasaka isipokuwa Pasaka, vumilia kutangaza habari ya Yesu Kristu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wa mama.
Amena.
Ukijitoa kwa Yesu wa mama na bababa, vumilia Kwa Yesu kuko mateso na kwa Yesu kuko raha. Haiko kila mtu ndio mwenye Mungu aliumbiaka raha. Tuvumilie tutakapoona mdunia. Juma hii dunia muko mateso na muko furaha. Na kila mtu iko na furaha yake na mateso yake. Na wakati unapopata mateso kwa Yesu, uvumilie bandugu. Vumilia, Mungu akusaidie. Omba Mungu, hata kama mimi nakosa furaha za dunia, Yesu siniache, nisaidie Baba, siku nitakapotoka mumwili, juu tuko basafiri, nikuone Baba na mimi nikuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Shuhudie.
Bwana asifiwe.
Amena.
Ile baki kwenu na kwangu.
Amen. Jésus. Alléluia. Oh Yesu.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Na mimi napandika ya kenda.
Oh Yesu.
Ya kenda nasema juu ya usafi wa mwanamke. Shangilia.